Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuzungumza kuhusu huyu brother Mr. Chionda, kuzungumza kuhusu fikra ya reincarnation au incarnation ambayo ameizungumza, ambayo ni fikratu tanasukh. Ni fikra ambayo je, ni fikra ambayo ni kama anavyosema kwamba yeye ni muumini mzuri wa fikra za tamaduni za Kiafrika, au ni kwamba ni fikra ambayo imetoka nje? Ni ukweli upi? Tunaweza kumsikiliza.
Fupi sana. Unapokufa utaishi miaka mingi. Ni kweli watu, mtu ukifa binadamu ardhini unakaa miaka mingi kuliko maisha ya duniani. Lakini je, ni kweli kwamba ukifa unaenda peponi?
Kwa hiyo hakuna afterlife.
After death through religion? No.
Ni kweli kwamba ukifa unaenda peponi au kwamba kuna reincarnation, kwamba kuna roho kwamba inazaliwa tena upya, rebirth, au hapana? Tumsikilize anavyosema.
Mimi naamini ukifa
Ambapo ukitizama vizuri, kufa na ukienda peponi maanake ni malipo, na anachokiongea yeye ni malipo. Kwa hiyo tunakutana katika maana moja, isipokuwa tunakuja kutofautiana katika tafsiri hayo mambo. Yeye anafasiri kwamba mwanadamu anaendelea kuzaliwa, sisi tunasema la, mwanadamu hazaliwi, roho kila mtu anakuwa na roho yake. Sasa wanasema kwamba la, mwili unakuwa mwili unabadilika, lakini roho haibadiliki. Kwa roho inakuwa ni ya zamani, lakini mwili unabadilika badilika. Ndio hiyo maana ya reincarnation au incarnation, yani maana yake ni rebirth. Rebirth of a soul to another body, ni kuzaliwa kwa roho mara nyingine katika mwili mwingine. Kwa mwili inakuwa ni mwingine, lakini ni rebirth of a soul, ni kuzaliwa kupya kwa roho. Kwa roho sio ya zamani, roho ni ile ile. Unaona tofauti? Na hii ina tafsiri ya kwamba katika maneno yao ambayo ni mashuhuri wakisema kwamba whatever you give you will receive, vyovyote utakavyotenda, vyovyote utakavyofanya hapa duniani, mabaya au mazuri, utapokea malipo yake. Kwa Kiarabu unaweza kusema kwamba kaifa ma aslafta satalqa.
kuna kitu naamini kinaitwa incarnation. Ushawahi kusikia incarnation?
Maana yake nini?
Incarnation ni mimi nikiondoka, anakuja kuzaliwa mtu kama mimi.
Hii imani imetokea wapi?
Ndiyo, hilo ndo swali la msingi. Imani hii imetokea wapi? Imetokea wapi? Chanzo chake ni kipi? Ni wewe mwenyewe umeileta au ilikuwepo? Kama ilikuwepo, tuone ilikuwepo kutokea wapi. Lakini ukweli ni kwamba hii sio fikra ngeni, na Waarabu wanaita nadhariyatu tanasukh. Ilikuwepo na chanzo chake hasa ni katika dini za Hindi. Hasa India historia yake nini? Ni vizuri ukarudi nyuma ukatizama historia wa Hindi imeanzia wapi. Ukitizama historia wa Hindi ni kwamba ukitizama miaka 3500 nyuma, wale kulikuwa kuna watu wanaitwa wa Arya. Wale wa Arya walikuwa wanakaa Asia ya katikati, Asia ya kati ambao kwa Kiarabu tunaita Asia al-Wusta. Hapo ndipo walikotoka, walikokuwa nakaa, wakatoka wakielekea, wakisafiri wakielekea mpaka Junub Pakistani, kusini kabisa mwa Pakistani. Kule walikokufika kule, wakaanza kuelekea mara nyingine wakielekea mashariki. Ndiko kwale junubu kulikuwa kuna mto unaitwa Asind. Mto unaitwa Asind, ambapo sasa tutakuja kueleza kwa nini iwe ni Al-Hind alafu mto uitwe ni Asind. Kuna mahusiano makubwa sana. Mahusiano haya ni kwamba katika hawa watu walikuja kuwa na mahusiano lugha yao, lugha ya Kihindi baadaye, kwa sababu ili eneo Katika mashariki walivyoendelea wakakutana na miji, ndipo wakakaa pale na baadaye wakaja kuita ni miji ya Kihindi, Biladul Hindi, miji ya Kihindi. Pale walikuwa hawa watu wana mahusiano makubwa sana, lugha yao ya Kihindi ya Kihindusi ina mahusiano makubwa sana na lugha ya Kifarisi. Inaeleweka sana, yani inaeleweka kwa mtu anayejua vizuri lugha ya Kifarisi na anafahamu Uhindi, basi anaelewa haya mambo nayozungumza kwamba hata Wapakistani wao wenyewe kuna mahusiano makubwa sana kati ya lugha za Kipakistani na lugha za Kifarisi. Hivyo ule mto ulikuwa unaitwa Asind, Naharu Sind, mto wa Sind. Sasa ule mto kwa sababu Wafarisi lafudhi yao wanaposema ha, wale Wahindi hawana ha, wanasema sa. Ha, wale wanasema sa. Kwa ule mto badala ya kuitwa ile miji yao wakaitwa ni al Asind, Asind. Hawa wakaitwa wanaita nini? Alhind. Unaona, na ndio maana kwa sababu kuna Waaria wengine ambao walikuja kuhama wakielekea Europa na wengine wakielekea Irani, na watu wa asili wale ambao walikuwepo pale India kabla ya kuhama wale wa Arya na wale wa Irani ambao ni waasili wote kwa pande zote, waasili kwa upande wa Iran na waasili kwa upande wa Wahindi kabla ya kuhama wale wa Arya. Hawa watu kiasili wana sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza walikuwa ni watu ambao ni wafupi. Sifa ya pili walikuwa ni watu ambao ni asmar, wana isimrari. Isimrari ni weusi, walikuwa ni watu weusi na ni watu ambao ni wafupi. Na hii inafahamika kwa Wahindi kuna watu ambao ni weusi, na hata pia kwa Wairani wapo watu ambao ni weusi. Unaweza kauliza watu ambao washawahi kufika Irani, baadhi ya maeneo wapo watu ambao ni weusi. Hivyo ukitizama mfano mwingine, kuna mti ambao ni nabati, mmea ambao wanaotukuza sana hao wa Irani na wanaotukuza sana hao Wahindi. Walikuwa wanautukuza watu wa dini zile ambao wanaitwa, hao wanaita Huma, hao wanaita Suma. Wahindi wanaita Suma, hawa Wahindi wa Irani wanaita Huma, lakini ni mti ule ule, ni nabatun muqaddasun, ni nabati, ni mmea ambao unatukuzwa kwao. Kwa unaona kwamba ni mwingiliano mkubwa sana, kwa sababu hawa walikuwa wote ni wa asili moja. Unaona, ni wa asili moja, kwa walikuwa lugha yao inakaribiana. Sasa wale wa Arya, tunarudi sasa katika dini yao. Wale wa Arya waliohama walikuja na dini yao ambao inaitwa Hinduism. Hinduism. Ile Hinduism ni kwa sababu walikuwa wana mungu wao anaitwa samahani, dini yao ilikuwa inaitwa Brahmanism. Brahmanism. Ndio maana mungu wao alikuwa anaitwa Brahman au Brahma. Brahman au Brahma. Baadaye sasa katika karne ya 8 mpaka karne ya 9 ndipo dini yao ikachukua shekli na mfumo wa mwingine, ikawa ni mbadala, wakaipa jina la Hinduism. Hinduism ndio wakaitwa Wahindu, wanafata dini ya Hinduism. Na hapa hata Mabudha wakawa ni sehemu ya ile dini, kwa wakachukua sehemu kubwa sana ya ile fikra ambayo ni ya Brahmanism, kwa Mungu Brahma au Brahman. Baada ya hapo unaweza kwa hiyo sasa unaweza kuelewa kwa ufupi historia ya Brahmanism na kuja Hinduism, unaona, na Mabudha wametokea wapi. Kwa sasa tunarudi kwenye point ya msingi ambapo ni incarnation. Fikra ya incarnation. Incarnation theory, hii nadharia imetoka katika hawa magrupu ya Mahindu, Wahindusi, na wao wanaita samsara. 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 Samsara inamaanisha atanasuh katika lugha ya Kiarabu, ambayo ndio hiyo incarnation, yani mwili unapokea roho nyingine mpya, roho nyingine, roho ya nyuma. Kwa roho inakuwa ni ya zamani na mwili unakuwa ni mpya, ndo rebirth, reincarnation au incarnation, ambayo ndo person mwenyewe. Mtu anaitakidi hivyo tunamuita incarnation. Sasa reincarnation inakuwa ni kile kitendo sasa cha kuhama kwa roho kwenda katika mwili mwingine ambao wao Wahindusi wanaita samsara. Na hii imekuja wakati wanaamini ya kwamba mwanadamu anapokuwa duniani yupo katika hali ya roho yake kugeuka geuka kutoka mwili kwenda mwili mwingine, kutoka mwili kwenda mwili mwingine, yani jilan baada jil, naona kizazi baada ya kizazi, roho inakuwa inahama, roho inakuwa inahama. Sasa hii fikra hawa watu waliita, ambayo ni kanuni ya kwamba kile unachokitenda utakuja kulipwa nacho baadaye katika roho, katika mwili ujao. Yaani mfano katika mwaka huu umetenda matendo mazuri au mema, alafu andheni ukafa. Unapokufa ukazaliwa katika mwili mwingine, basi jua kwamba utalipwa yale matendo yako. Kama ulifanya mabaya au mema, utalipwa matendo yako uliyoyafanya katika mwili ujao. Hii ndo wao wanaita karma. Karma, ndipo sasa tunarudi kule kwenye main point ya kwamba kuna mahusiano makubwa sana kati ya hii lugha na lugha ya Kifarisi, ambapo wao wanaita karma, na karma kar kwa lugha ya Kifarisi ina maana ya alamalu, kazi. Kar maana yake ni kazi, karma kazi. Sasa alamal ambao ni kanuni wamejiwekea kwamba kanuni hiko hivyo, na endapo mtu akaendelea jilan baada jil, kizazi baada ya kizazi, labda vizazi 7, 10, 20, akiwa roho yake inabadilika badilika bila kukoma, ili sasa ikome, aepukane huyo mwanadamu aepukane na hii hali ya wiladati mutakarrira, kuzaliwa zaliwa upya, ni lazima akutane au aingie katika nirvana. Nirvana manake ni kilugha wao wanaita, ambao ni lugha ya Kihindusi, wao wanaita kwamba ni alhudu walkhumud, ni utulivu, unakuwa na utulivu. Utulivu huu kistilahi katika sheria wao wanaita ni kwamba ni alfanau fillahi, yani unakuwa umeuiva kwa Mungu, kwa Mungu wako, unakuwa unafanya kwa Mungu wako, tunaita alfanau fillahi. Kila kitu chako inakuwa ni kwa Mungu. Kunaweza kuita labda al-ikhlasu, kufanya ikhlasi, yani unakuwa sasa hapo unaweza kuepukana na hiyo karma, ile karma ya kuendelea kila kuzaliwa kila baada ya kufa. Ndipo sasa nadharia hii wao wanaita samsara. Sasa nadharia hii ni tunaweza kurudi sasa katika pointi mwanzo kabisa kusikiliza voice ya huyu nani, huyu Mr. Chionda, kwamba hii fikra si fikra za Waafrika, hapana, ni fikra za Wahindi. Ni fikra za Wahindi kule mwanzo kabisa, ambapo wao walikuwa na fikra hizi, ambapo sasa hii fikra ina aina tofauti tofauti, ambapo hii ni samsara.
Ina aina tofauti tofauti, ina suwar tofauti tofauti. Kwanza inakuhama kwamba roho sio tu inaweza kuwa ni roho ya mwanadamu inahama katika mwili wa mwanadamu mwingine, kuhama kwenda kwenye mwili mwingine, yani atakuja kuwa mwanadamu mwingine kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba mimi naamini kwamba nikifa atazaliwa mtu mwingine kama mimi, kwa maana roho yake itahama kwenye mwili mwingine wa mtu mwingine. Unaona? Sasa hii inakuja kwamba kuna aina takriban nne au zaidi, lakini maarufu ni nne, kwamba mwili, roho inaweza kahama kwenda katika mwili mwingine wa mwanadamu, au roho ihame iende katika mmea, au ihame roho iende katika vitu ambavyo havigrow kabisa, havikui wala havimei, havikui wala havimei. Yani kama jiwe halikui wala halimei, lipo tu, ni jamid. Au roho ihame iende katika wanyama, iende katika wanyama. Hizo ni aina nne ambazo ni za hiyo samsara. Aina nne za samsara ambayo tunaita fikra tanasukh. Na hii fikra sio tu kwa hao nani, bali hii fikra ilisambaa mpaka kwa watu ambao walikuwa ni waharibifu wa dini za Kiislamu, hata Wakristo. Hata Wakristo ndio maana ni maarufu sana. Kama ni msomaji wa mtu wa vitabu vya kidini vizuri, utakuja kukutana na hii fikra ambayo mara nyingi sana inaradiwa na kukosolewa vikali mno kwamba ni fikra ambayo sio sahihi, kwa sababu kuna jambo ambalo linaepukikana, na miongoni mwa mambo ambayo yanaepukikana katika fikra hii ni kusema kwamba kuna nafsi mbili ambao mulazama wake, kuna nafsi mbili ambazo zitakuja kuingia katika mwili mmoja, ambacho ni kitu hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hii ni miongoni mwa sababu za kubatilika kwa hii fikra. Kwa hiyo utaona mimi na Chionda kama tumetofautiana sasa. Yeye anasema kwamba yeye anabaki na tamaduni za Kiafrika, ambapo ni kinyume. Hii ni dini, yeye ameitikadia dini za Kihindi. Huyu ni Mbudha, ambayo hii fikra walikuja kukaa nayo hasa watu wa Budha, Mabudha. Mabudha ambao ni Wahindi, ni sehemu ya Wahindi. Kwa huyu Mr. Chionda amebeba tayari fikra ya Wahindi ambao ni fikra ya kigeni kwa mujibu wa historia. Ye mwenyewe kama anasoma historia anafahamu hicho kitu. Unaona, sio fikra tu ya Waafrika. Kama ipo Waafrika basi hata Waafrika sio ni kitu special kwa baadhi ya Waafrika ambao wanaitikadia hivyo, bali ni fikra ambayo ipo kwa Wahindi na wanaitikadia hivyo, na ni fikra ambayo haifai, kwa sababu wao wanasema kwamba whatever you give you will receive. Chochote utakachokifanya hapa duniani utakuja kupata ujira wake. Kwa hiyo tunakubaliana katika ujira na thawabu kwamba mwili huu na roho hii kila anachokifanya itakuja kulipwa, itakuja kulipwa. Lakini wao wanasema la, kulipwa kunaishia, inaishia hapa hapa. Sisi tunasema la, kuna ulimwengu ambao utakuja kulipwa. Kwa hiyo tunakutana kwamba kuna Mungu moja, alafu kuna malipo, lakini malipo hapa yanakuwa ni tofauti. Unaona, ambao wanaitikadia incarnation ambao ni samsara, fikra tu tanasukh, ambao tanasukh katika lugha ya Kiarabu wanasema ni photocopy. No, katika lugha ya Kiarabu photocopy tunaziita istinsakh, copy. Unakwenda kutoa copy unasema istinsakh, istinsakh, kutoa copy. Kwa ni kama kana kwamba mwili unapigwa chap, unapigwa copy, roho inakwenda katika mwili mwingine. Kwa ile mwili unabaki, roho inahama. Kwa ule mwili unabeba roho ya ile mwili wa kwanza, kama vile copy yani, kwa masala ya kilugha, japo sio daqiq, yani sio in deep. Kwa sababu ni masala ya kilugha na masala ya kiistilahi, ni mambo mawili tofauti. Kwa utaona ni fikra ambayo ningemshauri Mr. Chionda, fikra ambayo ni fikra kama anataka kweli kustick katika itikadi na tamaduni za Kiafrika, basi hii fikra ni aiache, kwa sababu ni fikra ya kigeni. Kama alivyoacha Uislamu na akaacha Ukristo, pia ajue hii fikra Kwa mujibu, kwa sababu ameacha Uislamu ati kwa sababu ameona Uislamu haufai na Ukristo haufai na dini zingine hazifai kwa sababu ni dini za kigeni tumeletewa na watesi wetu. Hii fikra ni ya nani? Si ya watesi, ni fikra ya kigeni, ni fikra mustaurada, ametoka nje. Mabudha, sasa hivi mabudha ni wanaitikadia hii fikra, na ndio maana wanachoma mwili wa mwanadamu. Mwanadamu akifa wanamchoma kwa sababu anaitikadia hivyo kwamba roho inahama inakwenda katika mwili mwingine na mwili hauna maana, kwa wanauchoma. Ambapo Uislamu tunaamini la, kwamba mwanadamu anapokufa ule mwili utakuja kufufuliwa na roho itakuwepo, itauvaa ule mwili, ndipo vitaanza. Kama vyote ni adhabu vitapata adhabu, kama ni pepo malipo mema, vyote vitaenjoy maisha mema na saada katika ulimwengu ule wa siku ya Kiyama. Kwa vyote vina haki, sio tu roho ndio ipate matatizo au ipate mema na mwili uko wapi? Ati mwili ni mwingine. Kwa sababu wao wanasema nini? Rebirth of a soul in another body, ni kuzaliwa upya kwa roho katika mwili mwingine. Mwili ni mwingine, ni mtihani. Kwa sasa ni kitu ambacho ni nadharia ambayo ni feki na nadharia ambayo haifai. Na miongoni ambavyo vitu ambao wanaitikadia hawa ni kuhusu katika vitu ambavyo wanaviitikadia hawa Wahindusi ambao ni kwamba wanaitikadia wahdatil mawjudat na wahdatur ruh, yani kwamba vitu vyote vilivyopo duniani, vitu vyote vilivyopo duniani ni kitu kimoja katika uhali halisia, ni kitu kimoja. Yani hapa naweza nikakwambia tunaweza karudi fikra za nani? Za wale wachokonozi. Kwa wao wanasema hamna Mungu, wanasema Mungu ni energy. Mungu kama ni energy maana nini? Yuko fi dakhilika, yuko ndani yako. Sambamba na maneno aliyoongea Chionda kwamba Mwenyezi Mungu yuko ndani yangu, nahitajia nini kwenda msikitini au kanisani? Haina haja. Mungu yuko ndani yangu. Anataka kukuambia kwamba wewe hapo ulipo ndiye Mungu, lakini Mungu usiyejitambua, ambayo ni itikadi ile ile ya Mabudha, itikadi ile ile ya Wahindu, kwamba wewe hapo hapo ulipo ni Mungu, kwa sababu ana itikadi ya wahdatil mawjudat, vitu vyote vilivyopo ulimwenguni ni kitu kimoja, na huyo ndiye Mungu. Huyo ndiye Mungu. Kwa hiyo huyo ndiye Mungu ambaye wanamuitikadia, ambapo hapo hapo wanaitikadia kwamba uluhiyati ruh, kwamba roho ile unaitikadia, roho yako ndiye Mungu wako. Uluhiyati ruh, yani hapo hapo wewe ulipo na sote watu duniani na vitu vyote duniani, sisi sote ni kitu kimoja ambaye ni Mungu. Unaona, ni Mungu. Kwa ukijiuliza Mungu yupo, zunguka hutomuona Mungu. Mungu ni wewe. Mungu ni wewe, lakini roho yako ndiyo uungu mwenyewe. Kwa wewe mwenyewe ndiye Mungu. Hizi ndio fikra za kina wachokonozi. Na kwa sababu ukimkumbuka hata Mr. Chionda alinukuu maneno ya kibiblia akiyatolea kama ushahidi ya kwamba itafikia zama watu watamtafuta Yesu hawatomuona kwenye milima, hawatomuona kwenye mabonde, kumbe yeye yuko ndani ya miili yao, yuko ndani ya miili yao. Kwa hiyo ukimtafuta Mungu humuoni, kumbe wewe mwenyewe ndio Mungu. Sasa hii ni mtihani, hii tunaita al-hulul katika vitabu vya Kiislamu. Hii ni al-hulul ambacho ni kitu akifai. Al-hulul yani ittihad baina al-khaliq wal makhluq, ni kukamatana kati ya muumba na kiumbe. Ni kitu hakiwezekani, kwa sababu muumba ni kwamba ni watangu. Sasa wewe ambaye si watangu umekamatanaje na si watangu? Hii inalazimu kwamba Mungu atakuwa si watangu, na Mungu atakuwa na kikomo kama ambavyo wewe una kikomo, kwa sababu kama ulikuwa na mwanzo basi utakuja kuwa na mwisho. Unaona? Sasa hii ni vitu ambavyo lazima ukae Ufikiri vema kwamba usahihishe itikadi yako vema, kwa sababu ukisema mimi nimeshikana na Mungu, ndio hiyo fikra ambayo wengi tunaita kwamba ni wahdatul wujud. Wahdatul wujud ndio hii fikra wanaitikadia Wahindu, hiyo hiyo, yani the same thing, vile vile ambao wanaitikadia Wahindu wahdatul wujud. Wengine wanafikiri kwamba labda hizi fikra zilitokea tu, zipo katika wengine wakiona baadhi ya maulama wa Kiislamu wanazinakishi, wanafikiri kwamba labda sometimes zilikuja hivi hivi. La, sometimes hizi ni fikra ambazo zilikuwepo, zipo hata kwa Wahindi wanazinakishi, wanasema kila kitu ambacho kipo duniani ni kitu kimoja, ni kitu kimoja fi haqiqati, katika uhalisia, in reality ni kitu kimoja, ambao ndo Mungu, ambao wao wanaitikadia umoja wa miungu yote, miungu yote ni Mungu huyu mmoja, na hii vitu vingine mnavyoviona ni wewe ukitizama tu ni khayali tu, yani kama hamna kitu, ni kama hamna kitu. Na ndio maana kuna mwingine fikra, kwa sababu hizi fikra ziliingia mpaka katika baadhi ya madhehebu ya Kiislamu ambayo ni madhehebu feki, hayafai kabisa. Wakasema yupo katika sala anasema Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, amefunga mikono, maliki yawmiddin, iyyaka na'bud. Akasema alipofika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka kwamba wewe tu ndiye tunakuabudu na wewe tu ndio tunakuomba msaada. Sasa akasema, akajiashiria iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe akijiashiria yeye mwenyewe kwamba mimi hapa ndiye Mungu. Sasa unaona fikra zilivyowafikisha watu. So unaona kwamba ni fikra ambazo zipo, sio fikra tu za kina Chionda, ni fikra zipo kwa Wahindi, ni fikra zipo Waislamu wanazikataa. Waislamu madhehebu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na Ahlul Bait alayhim salam, ni fikra ambazo wanazikataa. Hatuwezi kusema kwamba ittihad baina al-khaliq wal makhluq ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani Mungu na kiumbe chake vikaambatana ikawa ni kama kitu kimoja. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu huyu ni hadithun, huyu ni ametokea, na huyu ni qadimun, huyu ni watangu na huyu ni ametokea. Unaona, kabla Mungu kipindi Mungu yupo na hajaumba chochote, alikuwa wapi? Alikuwa anahitajia huo mwili ili auvae? Hapana. Kwa hiyo utaona kwamba ni fikra ambazo ni ngeni, zinatakikana kudiskasiwa na kutoka na natija. Nachomshauri Mr. Chionda ni kwamba hizi fikra ni ngeni, ni ngeni na ni fikra ambazo kama kweli unataka kustiki katika tamaduni za Kiafrika, basi kweli stiki katika tamaduni za Kiafrika, lakini tambua kwamba hii fikra ya incarnation ni fikra ambayo ni ya Wahindi, ni fikra imetoka nje. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.